Kwingineko ni kwamba kwa mara nyingine tena seneta wa Busia Okiya Omtatah amemrushia vijembe Rais William Ruto kwa kile anachodai ni juhudi za kukiuka sheria. Na kama Stanley Nyaringita anavyotuarifu ni kwamba Omtatah amemtaka Rais William Ruto kuwasilisha ushahidi dhidi ya maafisa wa mahakama ambao amedai wana ufisadi.
Nipe nikupe utendakazi wa idara ya mahakama ilizidi kukolea Ijumaa, huku seneta wa Busia Okiya Omtatah sasa akimtaka Rais William Ruto kuomba msamaha idara hiyo pamoja na majaji. Seneta huyo akizungumza Ijumaa amemrushia vijembe Rais Ruto kwa matamshi yake Jumanne. Kulingana na Omtatah, Ruto anapaswa kuwasilisha ushahidi dhidi ya maafisa wa mahakama ambao wana madai ya ufisadi kwenye tume ya huduma za mahakama.
No, just standing there and mismatching people is not right. These judges have a right to a good reputation. It's enshrined in the Constitution. So that reputation cannot just be played around by anybody, not even by the president. If he has evidence, let him raise the issue.
Mnamo Jumanne, rais alidokeza kuwa yupo tayari kupatana na wanaowasilisha kesi hizi kupinga miradi ya serikali yake ili kujadiliana nao, jambo ambalo Omtatah anaungana nalo, ila tu kulingana naye majadiliano hayo yawe mbele ya umma na kwa manufaa ya wananchi.
In fact, we want a situation whereby we are able to support the president and rally behind his projects for this country. But not a situation whereby he is using the projects he has to undermine and overthrow the constitution. We can't allow that.
Those who are corrupt in the judiciary must be called out for corruption without undermining the independence of the judiciary.
Hayo yakijiri, kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amekitaka chama cha mawakili nchini Kenya LSK kuwa himaya katika utekelezwaji wa katiba.
Part of the reason why we are in the trouble we are in is because of past cases of state capture and corruption in our country, including corruption in the judiciary. And I thank you, Paul, because you have not shied away from stating facts as they are. That we got to a point where even part of our judiciary system was captured by the former regime.
Chama cha LSK kwa upande wake kinatarajiwa kuandaa maandamano ya amani wiki ijayo nchini, huku ikiwataka wanachama wake kuwa na tepe za zambarau. Stanley Nyaringita, TV47.